Karibu sana Bongo Fasta, na leo nimekuandalia makala nyingine ya Freemasonry, na hii ni kutokana na kwamba watu wengi sana wamekuwa wakiandika maswali kwenye sehemu ya comment wakitaka kujua mambo mbalimbali yanayohusu Freemasonry. Na hii si mara ya kwanza kuweza kuzungumzia mambo ya Freemasonry hapa Bongo Fasta. Hivyo kama unapenda habari mbalimbali za Freemasonry, tafadhali naomba usubscribe channel hii, lakini pia usisite kuweza kutoa maoni yako. Kutokana na habari mbalimbali na makala ambazo tumekuwa tukiziweka pamoja na vyanzo mbalimbali vinavyohusiana na Freemasonry, watu wamekuwa wakifahamu kwamba watu wanaojihusisha na mambo ya Freemasonry bila shaka wao ni matajiri, na kwamba endapo utajiunga Freemasonry basi kuna uwezekano mkubwa sana na wewe ukawa tajiri au ukawa mtu mwenye mafanikio kwenye kitu unachokifanya, iwe ni biashara au ni kazi yoyote ambayo inaingiza kipato. Na hili limekuwa likiwafanya watu wengi sana watamani kujiunga Freemasonry kwa sababu wanadhani wataweza kuwa matajiri au watapata utajiri kutoka Freemasonry, bila kujua kwamba suala hilo linaweza likawa na madhara au likawa tofauti kidogo na vile wanavyofikiria. Kwanza kabisa, kama ulikuwa na mawazo hayo, lazima ujue kwamba ulikuwa unawaza tofauti sana na uhalisia. Watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba wanapoweza kujiunga Freemasonry au watakapojiunga na Freemasonry lazima watakuwa matajiri, na hii ni kutokana na kwamba wamekuwa wakiwaona matajiri wengi ambao wako Freemasonry, na hivyo kudhani suala hili litafanyika kwao pale watakapojiunga na Freemasonry, bila kujua kwamba licha ya madhara yaliyopo kwenye Freemasonry unaweza usipate utajiri unaodhani. Unaweza kujiuliza kwa nini watu wengi waliopo Freemasonry ni matajiri, na unaweza ukahisi utajiri huo wameupata wakiwa Freemasonry au walipewa kiasi cha fedha wakati wanajiunga Freemasonry, kitu ambacho kipo mbali sana na uhalisia. Ukweli ni kwamba watu wengi ambao wanajiunga Freemasonry lazima wanakuwa kwenye hali fulani ya kiuchumi ambayo wanaweza kuwa wamefanikiwa au wana mafanikio fulani au tayari wana fedha fulani. Hivyo inawafanya watu wengi kudhani kwamba mtu aliyepo Freemasonry anapewa kiasi fulani cha fedha na Freemasonry ili aweze kuwa tajiri. Hii ni tofauti kabisa na vile ambavyo Freemasonry wanataka wewe ufahamu. Na moja kati ya vigezo vya kujiunga Freemasonry, lazima uwe mtu ambaye unajitegemea, yaani haumtegemei mtu mwingine kwenye hali ya kifedha au hali ya kiuchumi. Uwe ni mtu ambaye unajitafutia mwenyewe, wala hautegemei mtu mwingine ili kuweza kupata fedha. Na hii ndio sababu watu wengi waliopo Freemasonry wana uwezo wa kifedha, kwa sababu watu wengi tayari walikuwa wameshapiga hatua za kimaisha. Na unaweza kujiuliza, je, kwa nini watu hawa wengi wanakuwa ni matajiri? Sababu nyingine ni kwamba moja ya kigezo cha kujiunga Freemasonry ni kwamba ili uweze kujiunga na ukubaliwe maombi yako ya kujiunga Freemasonry, lazima mwanachama mmoja au wawili waweze kupendekeza jina lako na waweze kuwa wanakufahamu. Hivyo kama unavyofahamu, watu wengi ambao wako Freemasonry na ni matajiri lazima watampendekeza au watakubali mtu ambaye ni tajiri aweze kujiunga na Freemasonry. Kama tunavyofahamu, pesa huenda kwa mwenye pesa. Hivyo na mambo kama haya huenda kati ya watu ambao wote wana fedha. Na suala lingine ambalo limekuwa likifanya watu wengi ambao wako Freemasonry waweze kuonekana ni matajiri au wafanikiwe zaidi baada ya kujiunga Freemasonry ni kutokana na kwamba connections zinazopatikana ndani ya Freemasonry zinawasaidia wengi sana kuweza kuinua kile ambacho wanakifanya au shughuli wanaoifanya katika kuingiza kipato. Tuchukulie mfano, kama wewe ni mwanamuziki, basi fahamu kwamba lazima utapata matangazo au utakuwa sponsored au utapata shows kutokana na makampuni ambayo na watu ambao wako Freemasonry. Na ndio maana wasanii ambao wanahusianishwa na kuwa Freemasonry wamekuwa ni wasanii ambao wana mafanikio makubwa na wamekuwa wakipata maonyesho mengi, bila kusahau matangazo ya makampuni mbalimbali. Na hii ni kutokana na kwamba makampuni mengi ambayo yako Freemasonry yanawatumia watu ambao ni wanachama wa Freemasonry.
Hii yote imekuwa ni moja kati ya njia ambazo zimewafanya watu ambao wako ndani ya Freemasonry wazidi kuonekana kama ni matajiri na wazidi kufanikiwa zaidi, kutokana na kwamba wanazungukwa na connection mbalimbali za watu wenye fedha na watu wenye ushawishi mkubwa duniani kote. Na hii sio kwa wanamuziki tu, hata kwa watu wanaofanya biashara mbalimbali. Mfano, mtu mwenye biashara ya kuuza suti lazima atapata wateja wengi kutoka Freemasonry ambao wataamua kununua suti hizi kwa sababu anayezitengeneza ni mmoja wao au ni mtu ambaye yuko ndani ya Freemasonry. Na sababu hii ndio imefanya watu wengi ambao wako ndani ya Freemasonry waonekane ni watu wenye mafanikio, na pale wanapokubaliwa kujiunga Freemasonry, basi biashara zao zinazidi kusonga mbele. Na hizi ni moja kati ya sababu ambazo wameziandika kwenye vitabu vyao mbalimbali, lakini kuna sababu ambazo ziko nyuma ya pazia. Wengi wetu tunafahamu kwamba ulimwengu wa giza ni ulimwengu ambao unahusianisha sadaka mbalimbali, na moja kati ya sadaka kubwa ni sadaka ya damu. Na kumekuwa na rumors au kumekuwa na tetesi mbalimbali ambazo Freemasonry wamekuwa wakizikataa kila siku kwamba wao wanajihusisha na rituals au sadaka au tuseme ibada za umwagaji wa damu. Na hii imekuwa ikielezwa kwenye sehemu mbalimbali ambazo Freemasonry wanaziita anti-Masonic au ni taasisi ambazo zimelenga kuichafua Freemasonry au hazina uelewa mkubwa juu ya Freemasonry. Licha ya hayo, kumekuwa na tetesi kwamba Freemasonry unapojiunga lazima ufanye kiapo cha damu, lakini pia baada ya muda lazima utoe sadaka ya damu, na hii ndiyo sadaka ambayo imekuwa ikifanya kazi katika kuleta mafanikio kwa watu ambao wanajiunga Freemasonry. Inaweza isiwe ya ndugu yako, lakini inaweza ikawa ya mtu ambaye unampenda sana, iwe ni mpenzi wako au ni rafiki yako wa karibu. Na ndiyo maana Freemasonry wamekuwa wakikanusha vitu hivi, wakidai wao hawajihusishi na mambo ya sadaka wala kugawa hela yoyote kwa mwanachama anajiunga Freemasonry. Kama unavyofahamu, ulimwengu wa Freemasonry umekuwa ni ulimwengu wa siri kwa baadhi ya mambo ambayo wao hawaruhusu yatoke nje, na ndiyo maana kuna mambo wao wenyewe wanaeleza na mambo hawawezi kuyaeleza. Na moja kati ya mambo ambayo hayawezi kuyaeleza ni mambo yanayohusiana na sadaka za watu au sadaka za damu. Hivyo kama unatarajia kujiunga Freemasonry ukidhani utapata utajiri, fahamu kuna mambo mawili: au ukapata utajiri kutokana na sadaka ambazo zinatolewa. Kama ni kweli sadaka za watu na damu zinatolewa, basi utajiri utaupata. Hivyo usithubutu kujiunga Freemasonry wala kutamani utajiri wa kuwa Freemasonry, kwa sababu kuna vitu viko nyuma ya pazia. Tafadhali subscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment.